Bwato TV en direct. Bwato TV, Bwato TV, Bwato TV. Bamambre bote Bwato TV tunawasalimia hapa ni Michel Menge. Iko en direct na Bwato TV. Tuko hapa mbele ya mitambo ya Bwato TV. Michel Menge mbele ya Bwato TV en direct. Bo bamambre na wasalimia bote be wanafataka Bwato TV, muendelee kujiabonner, naona baabonner banaongezeka. Banaongezeka na ba malike pia kulike ba video naona mnaendelea. Antuka tuko mushema mwa mzuri sana. Michel Menge alibambiaka toujours ni mtu akia kubambia vérité. Siko mtu akia kubacaresser kuma poil. Kama weye utapigana na vérité, utapigana na vérité, utakutana nao kule mbele. Na Michel Menge haiko mtu wa kuogopa, oh batanifanya hii, batanifanya. Tushakuwa masardini. Kichwa iko Kalima, kipasu iko Lubutu, Mukongo iko kama kipepe iko wapi Bikenge. Ndio ba Michel Menge bale. Kufa ni siku moya, kuzaliwa ni siku moya. Mais contrat tuko na nyinyi kwa kubambia vérité. Hatuko batu ya kubadanganya. Tuko batu ya kubambia vérité kila siku. Jana iko suite ya video yenye nilifaa pale, iko nafaa pale tukutana na technique kamera nilikuwa nilisahau kuiconnecter directement ku charge, kamera ka moto ikakatika, moto iliisha kwa namuna nirudie tena nikasimamisha video. Ndio maana katika deuxième partie ya video nilikuwa nazungumzia jana juu ya EAC gisi baisha nganzama, bana nganzama, banasema batatoka, banasikia sali ya nyuki. Kongo inchi mwa tamu sana, inchi mwa butamu sana Kongo. So watu wanasema oh, Michel Menge koma tumbu inaisha. Michel Menge ukitaka ita Michel Menge atakupatia secret ya kupunguza tumbu. Kwetu Afrika na kuwaka kama kuna tumbu kabambe ya kuvimba hivi, oh boss boss boss, bikuita boss. Mais huku kwetu kwa Etats-Unis tumbu ni magonjwa, tumbu ni magonjwa. Donc bazungu wapendake tumbu kabambe. Oya kuangalia baby kwa wa président ma pays sawa vile ancien président wa États-Unis Obama hakuwa na tumbu. Ukiangalia Biden hana tumbu. Unaona? Ukiangalia Trump hakuwa na tumbu. Alikuwa tu na bunene kidogo, mais hakuwa na tumbu. Mais kwetu Afrika ukipita tu président siku moja siku mbili, libumu. Ukipata pouvoir mara moja mara pili libumu. Ukikuwa tu mgestion ya lare, kwa ministre député libumu. Ndio wanashika kule kwa libumu d'abord. Mbele kwa le peuple d'abord na kwa libumu d'abord. Mbele kwa na féliciter batu wote ya ensemble. Ba Kinshasa beko muunga mkono ndugu yabo fils du pays Moise Katumbi, banamuunga mkono kumsoutenir kulite kono ya kutosha bakongole mui shida tuko mwayo. Vile vile pia tasema pia wewe tamsoutenir Matata Ponyo Mapo kulite nyeko nayo ya kutosha bakongomani mui shida tuko mwayo. Atoyaiwa nani mwenye tena kureprésenter peuple. Mais nibambiaka depuis mbele kama joueur moko aka bien positionné ku marquer but, ndio na marquer bi. Kuza mko mu groupe, mko munani, utaona mko batu mingi biko na masomo mingi bana ya kuongea bananda, lakini utashika bachakwa tu mtu mmoja tutakuwa président.
Ule utakuwa porte parole, ule utakuwa nini, banajua ule mtu capacité ule mtu. Unaona, ile ndio nitaka kubaambia. Joueur mwangu aka bien positionné na marque akabi. Akikuwa défenseur, akikuwa gardien, nishakaona gardien anatoka huku nyuma aenda kuégaliser but. Nishakaona gardien anatoka huku ku gardien anaenda kupika but ya victoire. Yeye alikuwa bien positionné. Donc opposition, msitafute malibumu d'abord, mutafute mwenye ko bien positionné, mumutie pale. Mais nilifaka sondage yangu, batu wanasemaka no, Michel Menge iko mtu wa Moise Katumbi. Oh, Michel Menge iko mtu wa nani, wa Fayulu. Oh, Michel Menge iko mtu wa Matata Ponyo. Oh, Michel Menge iko mtu wa nani, wa Mukwege. Mie bale batu yote be batasemea peuple, niko mutu yabo. Donc niko hapo au milieu du village, niko mtu akia kusema vérité kwenye iko. Kama Fatshi Béton ndio atanijengea autoroute na kunitosha munjala, bakongole baache njala ya kwenda kusimama pale ku ile itakuwa mu video ya kufuata ile ya Union Sacrée. Kana atatosha batu muboumbu yetu liliaka depuis zamani, depuis indépendance patikana mu Congo, bakongola ba yakwaka indépendant, bange bana dépendre katuna ba politicien. Ile ndio Michel Menge akiobambia pa kila siku. Ile kwa mtu akiwa kubakarese, mimi siko mtu bani pigaka ma telefone ni baimbie jalelo. Siwezi kuimbia mtu jalelo. Hivi juu uko kumanjwari, uko ntumiaka ka franka 200 no 300 na juu nikola kupigiaka jalelo. Ukifanya mzuri nitakutapa. Na sita kulomba franka. Contrat yangu na population ni kubambia vérité. Michel Menge. Kubambia vérité kwenye iko. Nilifaka sondage yangu mu Bwato TV hapa, bakafanya ma élection. Nikatiaka bakandidats ine pale. Please nani, ndugu yetu nani, Sesanga. Lakini ile sondage yote ingine tombe Katumbi ndio bien positionné kwa kumarquer but. Michel Menge akwena parti pris hivi, oh, utasema wewe ndio nani? Oh. Yeye ndio bien positionné kwa kumarquer but. Nilifanya analyse yangu jua ndugu yetu Matata Ponyo. Matata Ponyo iko na parcours mzuri ya politiki, aisha fanya vizuri Mkongo, lakini kitu yenyewe nilikutaka naangalia mu niveau national, Matata Ponyo hana monopole sana Katumbi. Unaona, ile ni analyse ya Michel Menge. Ukisema utasikia mbona utasikia mubaya, lakini kesho utakutanaka na vérité kule mbele, utakutanaka na vérité kule mbele. Matata Ponyo mu niveau ya Maniema, des fois te aweze kumgeuza bato ya Maniema yote bato. Na mimi Michel Menge nikikutoa Maniema tavote Matata Ponyo. Unaona? Lakini mu niveau national, joueur mweko bien positionné kumarquer but ni Moise Katumbi. Juu Moise Katumbi anajulikana mu niveau national. Moise Katumbi akisema leo hapa, nasema ville morte, Kongo mzima ku 24 provinces, 20 itaenda ville morte. Sa mwa 5 ndio takata. Na mwe anataka kucontredire venye nasema, aite Michel Menge ku téléphone, haoneshi koma Moise Katumbi anaweza au hawezi. Moise Katumbi akisema manifestation nationale na Kinshasa, batu watingia barabara. Mbandundu batu watingia barabara. Hii kwa côté ya Maniema, Sud Kivu, Nord Kivu, kwa Moise Katumbi, Province Orientale, Katanga, pale usahabu. Na Kasai kule, kwa na Tshilombo.
Pale mtu mwingine kwa kimbizana Moise Katumbi sababu ile fasi yote Moise Katumbi kanga masolo. Kama msikia leo huyu bwana mkubwa nani njoo sio, oh, Michel Katumbi, Michel Menge ni mtu wa Katumbi. Oh, Michel Menge ni mtu wa nani wa sote balita ni kwa mtu wa M23. Oh, ni mtu wa M23. Kwa wote wananitiaka. Lakini mie munitie kule kote kwa mtu anitia, mimi niko mtu akubambia vérité. Usilike usisilike, inakuangalia wewe peke. Itali yo moko papa. Inakuangalia wewe peke, mais kesho utakutana vérité ya Michel Menge. Lukute kaka na essentiel, mais vérité yaka na escalier pa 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 na itafika. Kama tikela matata nani ndugu yetu hapa nani Fayulu alitoka grand juu ya Katumbi. Bemba alikuwa na kamonopole kidogo, mais ku 100% Bemba alikuwa na 15%. 85 ilikuwa chapo. Déjà pa wataniambia oh, ulifanya analyse donc unakuwa mtu wa Katumbi. Unitie mweza mtu wa Katumbi, niko tu. Tu niko Kongole, nani Kongole? Unitie mtu wa Matata Ponyo, Matata Ponyo ni Mkongomani, mimi Mkongomani. Unitie mtu wa Tshilombo, niko mtu wa Tshilombo, niko Mkongomani. Unitie mtu wa Mzee Mukwege, le double prix Nobel, triple kwa triple prix Nobel, niko tu. Mimi sitakatala vyote utaniambia ndugu yangu, lakini kitu kikubwa vérité utakutanaka nao kule mbele, mutenda gonga vérité, utapigana na wote iua itabakia tu pale pale, utasema bongo, utadanganya bajale lo batakuya oh sondage Tshilombo nini banamuonesha kule ku Stade Martyrs. Ile itakuwa video nyingine nitafanya baadaye. Ile ningekuwa nasemea hapa juu ya EAC, ile yote nilikuwa kwa no parenthèse, nilikuwa ingia mwayo EAC banganzami banganzami mission balikuyaka kutosha M23 sero kisi président Fatshi alituambiaka nenda kuita ba EAC, alisema ku France 24 na ku TV5 na ku RFI na ku TV5, alisemaka hivi: mie Felix Tshisekedi naenda kuleta babatu bakwe kutosha M23 kule, mutashika batawapika na batakimbia tuka oh bafana tike bagangi wo bina file papa promesse ule juu ye muna sababu ya promesse yake iko na promesse ya mingi. Batu wanasema oh, promesse na ya Michel Menge na yeye na promettre yake promesse ya Michel Menge yatumikie ku gouvernement, sina mkono wa gouvernement hivi nitaenda kukamata mkesa ya gouvernement. Michel Menge yeye peko mtu wa clocking in clocking out. Oh, studio kwa sababu utafungulaka huko Afrika. Michel Menge kwa mtu wa clock in clocking out. Napata nauza kamera natia pa. Napata nauza microphone sans fil natia pa. Oh, napata nani? Napata trépied mikulu natia pa. Siku itaenea nakanga bisaka napeleka. Mais Tshilombo ule iko na kisima akitia tu mbeketi pale vina yala. Leo hii 5 millions de dollars inaisha mu Stade Martyrs. Ile ni video nitawaletea baadaye. Sasa papa promesse mkasababu kama yeye ni papa wa promesse. To vivre pona promesse. To respirer pona promesse. Tolali tolamuki pona promesse. Naleta ba batu baenda kufukuza ba M23. Bakakuya majipe ma bazo blindé huku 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 hesta pays gouv. Tutakuangalia hivi bebe kia kupigana na M23 inakuwa tena masefi mafoto na hapo. Oh, Willy Ngoma general wa nani wa EAC sefi photo sefi photo banaenda mkafetaria kunya maziwa kula mabronchette. Michel Menge anaangalia sema Aigle peka bambiaka mufanye attention, mufanye attention, bale wenda kuletewa bale wakia kupigana na M23. Michel Menge kabambiaka mbele mwende kwa video zamani. Leo hii baiko bima na mpwasa lukuta eyakaka na essentiel vérité Escalier pa pa pa. Ministre Kenyan Jean Blinken, ministre wa affaires étrangères américain, biko ku podium. Oh, shie banani ba EAC hatutatoka kule nani, tukwendaka Congo juu kwenda kupigana vita. Ah, papa ministre, unataka kutosha président wetu na aseme bongo, na président njo iko zea para wa nchi, mtu mwanze kusema bongo, maana unataka kumutoa président lukuta, unataka kumutosha msema bongo keba. Oh, hapana, mie siye ba EAC tukwendaka kule juu kwenda kupigana vita, tuenda kufanya ndio couloir na kutafuta gisi ba M23 na gouvernement ya Congo bafanye nini, négociation. Abo Papa Promesse alisema kama bakia kupigana. Papa Promesse anasema no, yeye hata nani hata négocier na babatu. Wewe kwa déclarer ya kunégocier hai. Njo habari yenye ko pale ile. Qui dit faux, qui dit vrai, Michel Menge maboko likolo. Yeye ni mtu akiwa kubambia vérité tu. Mtakasa kama président wetu ndio anasema kweli, kama nani ministre wa Kenya. Kama président semaka kweli ba M23 ba kupigani bana ba AFC ba kupigana na M23. Kama mwishaona siku yenyewe affrontement mwe ilipita ya kusema hivi AFC iko napigana na M23 hapa. Yaani président ndio anasema kweli. Michel Menge ana problème. Ikikuwa hivi huyo type ndio anasema bongo, ye ministre wa Kenya. Etali ye moko. Njo habari yenye iko ile batoto ya nani ya Bwato TV, wafata Bwato TV, pe mko apenda kujua vérité. Kongo inaendelea juu ya lukuta lukuta. Tuko na budget ya 16 milliards. Njo ile 5 milliards moja ile 5 millions moja inaenda kwanza kule kunani ku Stade des Martyrs, 5 millions moja inaenda kule. Ndio fo niko bali kwa sema 15 millions, lakini na information ya 5 millions. Ndio inaenda kule ku Stade des Martyrs. Itoka kule 16 milliards yetu, maana 16 milliards tutaene tena ishapunguka. Donc ile ko 16 milliards ya fantôme ya Kajosha munasikiaka. Kajosha. Kajosha cela veut dire kusema bongo, kubwaka lukuta. Ministre mzima wa pays aseme kama tuko na 16 milliards. Na règne ya Kabila tulikuwa tuna 4 milliards, batumishi beko banapokea, banakula, banapokea mu 4 milliards. Si ushakuwa na 16 milliards déjà inakuwa fois combien? 4 fois 4 fois 4 fois 4, 16 milliards. Iko fois 4, fois 4 mara ine. Fois 4 limoya inakuwa 8 milliards. Mara pili, mara tatu inakuwa 12 milliards. Mara ine inakuwa 16 milliards. Donc iko trois fois plus par rapport yenye gouvernement Kabila ilikuwa nayo. Na ile 4 milliards Kabila ipikanaka na ba M23 nayo akamalizaka vita ya M23 na batumishi bakapokea franka. Mais président wetu anasema kama yeye hataendelea kupigana vita tena. Hataendelea kunani kupatia batumi, kunani kufanya projet yake ya nani ya 145 territoire. Nani, hapa 145 territoire. Nani projet yake nani ya nani banasema nani, enseignement free, ile enseignement free kwa tata nini? Ile ya batoto wasome bure. Gratuité d'enseignement free. Anasema oh, na kama kulikuwa pia na programu nyingine ya kuzala bure. Bibi kwa Kongo naweza kujua mimi siko Kongo. Bibi yangu yuko kule mwata zalia kule. Juu ni yeye kama alizala bure. Donc Tshilombo président wa Congo, président wetu anasema yeye ile habari anaitia pembeni ya kusema hivi, bebe kwa soma bure, muyo mtando lipia watoto masomo. Bebe zala bure, kama ulizala bure ku gratuité na ku maternité live ya bure, mujue hivi Papa Felix anasema hakuna tena vile, mtajijua Uanze kulipia mtoto wako masomo. Franga yote inaenda wapi? Kwa effort de guerre, kupigana vita. Ya kwenda kuita ba EAC, beba nafika Mkongo bekia kupigana vita, basema hapo hapapigane tena vita. Banasema kama banakuya tu kufanya couloir kati ya FARDC na M23. Donc ile franga inaenda kubaya kule kule, inaenda pia bure, haina kazi inaenda kufanya. Na kuna kwa hesabu nyingine inafanyizwa parce que EAC, gouvernement congolais ita décider kubatosha kwa nguvu. Juu besha sema batatoka, banasema abatatoka, batabakia tu pale pale. Na gouvernement congolais ba financer, na gouvernement congolais si ba financer, batabakia hapo, abatatoka. Sasa tuangalie kama gouvernement congolais ilishinda kupigana na M23 au peke, itapigana na Uganda, Kenya, Sudan, Burundi na Rwanda. 5 pays. 1, 2, 5 pays. Plus M23 inakuwa si 5 pays plus mouvement M23 gouvernement congolais ilishinda kudéloger. Ndio ba analyse tunafanyaka ile. Gouvernement congolais ilishinda kuba déloger, baenda kuita ba M23, baenda kuita ba EAC, EAC nakuya, EAC anasema, "Hey, Papa Felix, tunasikia butamu huko ya maziwa, na usitupatie kitu tena kutulipa, tutajilipa shi peke. Tunekalia juu ya nini? Ya asali ya nyuki. Tunekalia juu ya nini? Tunekalia juu ya oro, diamant, manani maamine ya Rubaya, coltan. Sasa sha tutatoka hapo. Wewe ufanye bio utafanya. Maka soki oza mobali, ututoshe hapo." Nazo niwaambiaka nani yangu misonga ya zamani. Bemba njo ministre wale tu wa nani wa défense. Alikuwa na vimba hivi. Costaud mwanaume. Soki anaona mkono wake anasema, keba. Kuandika. Tila tila. Je soussigné, monsieur Jean-Pierre Bemba, ceci, cela. Anatuma kwa EAC. Tukutane wapi? Goma. Na kila mtu alete diplôme yake. Diplôme. Tuyue kama uko général ulisomeaka wapi? Ulisomeaka Israeli, Belgique, France, États-Unis, Kitona. Mulete madiplôme yenu kama uko général, kama uko colonel, kama uko major, kama uko nani. Hey, tukabatu kapi. Ba supporter bagangi. Wo! Bina Filet. Bemba. Mwana mboka anakuya sasa. Tutapata ministre wa défense. Kabanda kula alishindwa. Leadership ya Bemba inakuwa mzuri. Bafana. Bina Filet. Wo! Chunga date walipatanaka watakuya. Lisope. Banasema nani? Wewe uko na droit kutuconvoquer shi Bemba? Shefu wako njoo nde kuuliza Tshilombo. Ndio mali tuleta shi hapa. Wewe una droit kutubeba shi, kutuita shi? Bakafanya grodo mpaka hivi. Après hivi kufanya ile grodo ndio bakia tushe communiqué kwa nani, kwa ministre Kenya. Sasa bandu beba anapikaka mikono jalelo. Vérité yote iko hapo. Oh, mwana bato, Fatshi Béton maboko pembe, yako na problème. Ye tu kila siku anakuwaka yeye ndio mtu mzuri sana. Anatubebea ba EAC, Papa Tshilombo, unatuletea ba EAC. Unaenda kuongea ba M23, unaleta ba M23 bakisha malizika. Oh, hapana, sio yeye. Yeye maboko pembe, mweko na makosa ni Kabila. Ndio watu beko bana attaquer Kabila. Hivi na kwa Tshilombo maboko pembe. Ndio mambo iko kule. EAC enganzami. Sa gouvernement congolais kama tanda sasa kubeba mizimu ile ya ile mizimu kabisa ya nguvu. Ndio bakiweza kumbalula kwanza EAC, kutoka kubalula EAC ndio sasa kubalula na M23, ndio basafishe kule. Tunachunga déclaration ya gouvernement congolais kuhusu ba EAC.
Batabongezea mandat, mais Michel Menga na yo mandat iko renouvelable 6 mois automatique. Donc iko automatique yako sime hivi ndio batakia après 6 mois tena tukie kusigner. Hivi tarata mabie tila tila. 6 mois tukienda pap. Ingine 6 mois shengi. Njo convention alifaka napo. Na charte yabo ile ya nani ya sema batoto beba sikiaka Swahili munisikie mzuri. Juu ma mission ngina pitaka mu français na mulingala batu bangine ba comprendre yake. Mais mimi ndio niko bambia njoo ni bambia mu vérité mu Swahili muelewe. Charte yabo inasema hivi, EAC kama tunakuwa mtu wa mambo ya EAC uko na droit kama kuko conflit fulani ya kati ya armée gouvernement, mwe muko na droit ya kukamata udongo, kudhibiti ile udongo kwa muda wenye mpaka ile fujo inaisha. Tshilombo anasinyaka kwele karatasi iko mu charte ya EAC ile, na EAC iko na droit ya kutoa pia udongo kupana kubatu bangine. Donc EAC inasema bona kamata udongo ya Minembwe leo, Ngomino mkamate, Twirwaneho kama Twirwaneho mkamate EAC. M23 Rubaya mkamate, signature iko pale. Tshilombo mweze kubambia vile atakia kubadanganya na bakajosha yake bakajalelo batakia kubadanganya, munapika mikono, munapika mikono, basi porteni bagangi. Hapo ni Bwato TV en direct, bic naanguka ya kuandika, lakini njo vérité ni kwamba to bambia ile kama M23 iko pale pesha regagner ba poste yake, na EAC inasema kama kunipa usiponipa kunilipa nitabakia tu Mkongo, sitatoka. Njo habari nyiko kule kwa saa hii, batoto ya Bwato TV, mujiabonner chaîne itabapatia vérité. Hii chaîne iko ya kubadanganya. Chaîne hii tuko ba aigle, tunaonaka mapema mbali juu ya vérité. Au moins nikufie vérité kuliko kufia kusema bongo. Au moins niuwe kama mimi nasema vérité. Leo ba papa Ngbanda, Honoré Ngbanda, leo biko wapi? Mais benye lechaka nasema byote bilibakia binaandikiwa mkitabu. Ba Michel Menge vile vile, wote mwako pwe naangalia chini, utakufa tu. Ba journaliste bale biko banafungwa Kinshasa ovyo. Tshilombo se kwaka nasemaka mbele, oh, droit d'expression, freedom, ba journaliste inakuwa biko atafutiwa sa katanda masiafu. Wewe ukisema tu vérité, ba ANR ba Tshilombo batakufata kukutraquer prison, banakutupa ndani. Njo habari iko Kinshasa hivi. Ba journaliste ba opposition abana amani. Ba journaliste ba djalelo ba kusema bongo njo biko na amani mu Congo. Kwa hivi tu tunasema njo habari ile, na njo tuyafika kipindi ya maélection. Kipindi ya maélection hapa sasa kutakuwa le 13 mai, kuko manifestation kubwa sana ya opposition. Batoto ya Congo, Michel Menge nabambia mwende partout mutakuwa, mwende ku manifestation, mwende kuonesha mécontentement yenu kama benye Tshilombo iko nafanya abiko vya mzuri. Musiende kuvunja vitu vya batu, musipigane, musiibe. Mufanye manifestation ku permis ku constitution ya Congo. Kama Tshilombo atabapika lacrymogène, kama atapika masasi yote, sie tuko hapo batu ya droit de l'homme, tuko tunaandika Human Rights Watch, tuko naye hapo.
Michel Mengi akipika tu hapa mashine kaka kaka kaka, email itaingia kule. Kup. Email hapo iko open kwa mtu wo. Bo, bamwanzo wajue, sibe tunajua email hapo tunajua. Nikienda hapa kubwate hapo nitabaandikia. Niko journaliste wa Bwato TV. Nafanyaka émission politique, religieux, biote na changaka. Mais information ko hivi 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 na madeta na bapatia. Itenga mubwate hapo. Batani contacter. Sokola contact hivyo na utonga tuletea ba info kama natumikana kwa shida waambia. Na waambia tunjo kisi na kwa. Na kwa basi kumi yaka. Siku yaka. Violation droit de l'homme yote kuna pita kule kumanyema. Mtasikia Bernardo sema kwa RFI, kwa France bifika kule. Bwato TV en direct, Michel Mengi. Hapa tunamalizia émission ya leo hapa. Cheza na bitu yote, kama uko ministre, kama uko député, kama uko général, kama uko major, achana na journaliste. Ukifuatana na journaliste, soit kazi itakuishia au kuna risque kwenda lai ku prison. Asante sana Bwato TV, ni conseil kwa wapatia ndugu bana kwa pouvoir bana kwa kisha kwa pouvoir analewa, anasababu kama kesho anaweza kutoka, anasababu kama kesho baadhi wakamfunga. Bwato TV en direct, mujabone ku chaîne yetu. Émission ya kufuata Michel Mengi ataka kuambia juu ya Union Sacrée. Union Sacrée. Asante sana.